Ngoja nikufundishe saikolojia. Mungu amemuumba baba na mama waoane, wazae watoto, watoto wakue wakiwa kwa baba na mama. Kwa sababu gani? Role ya baba kwa mtoto ni tofauti na role ya mama. Baba anapeleka kwa mtoto kitu kinaitwa effectiveness. Mama anapeleka kwa mtoto kitu kinaitwa affectiveness. Kwa hiyo mtoto aliyekaa kwa baba peke yake ana a lot of effectiveness, na ndio maana akiwa wa kike wana chances kubwa za kuwa lesbians. Wakikaa kwa mama peke yake, mama anaachilia affectiveness, na ndio maana wa kiume akikaa kwa mama zaidi wanaitend up kuwa nani? Gays. Ndio maana Mungu alijua kabisa kwamba Mariamu anabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Yusufu sio baba wa Yesu biologically, lakini akamtuma malaika kwenda kumwambia Yusufu, acha upuuzi, huendi kokote, kaa hapa hapa, utakuwa baba wa huyu mtoto. Kwa nini? Yesu alitakiwa asiwe mtoto ameharibika, haitakiwa alelewe na baba na mama. Ndio maana kabla hajaanza huduma alikuwa seremala kama baba yake, leta nyundo, leta hivi, anafundishwa hivyo. Sasa kaa na mama tu, kaa hapo kaoge. Tena mama mwingine, twende tukaoge wote, kanisugue mgongo. Mungu alijua, hakutaka Yesu awe single parent. Alihakikisha Yusufu anakaa ili amlee kama baba. Kuna mtu ananielewa? Sasa siku hizi wamama, baba aleti hela kidogo, tuachane. Naambiaga wamama hivi, sikiliza, huyo baba hata awe aleti chochote, kama anakaa na kuamka nyumbani watoto wanamheshimu, mwache akae. Ana maana kubwa sana kwa watoto wako. Kuna mtu ananielewa? Kuchunguza malezi, amelelewa vipi? Chunguza nature ya familia yao, wana magonjwa ya asili. Kuna familia zina magonjwa yanatembea, unashangaa huko kwao wote wanaanguka kifafa. Ni vizuri ufahamu, sio ili ukimbie, ili uanze kuandaa kwa maombi, maana watoto wako wataanguka hujawahi kuona. Fahamu mapema. Jambo la tatu, la nne, imani yake. Chunguza imani yake, mfahamu imani yake. Useme tumemkuta anaimba kwaya. Usiangalie anaimba kwaya, angalia mahusiano yake na Kristo. Binti wengi naambia vipi, anamjua Kristo? Na uhakika nafikiri ila anaenda church. Issue sio kwenda kanisani, angalia mahusiano ya mtu na Kristo. Naomba niwaambie, mtu akiwa na mahusiano na Kristo, mkidate naye, kuna vitu vingi sana vimekuwa covered kwa mtu mmoja. Yaani umetumia jiwe moja kuua ndege wengi. Kuna vitu hatofanya sio kwa sababu anakuogopa wewe, kwa sababu anamuogopa Mungu. Atazira, ataumia, atataka umekasirika, asiongee na wewe wiki mbili, lakini kwa sababu anamjua Mungu anakumbuka maandiko, anasema hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Nakwambia mume wangu, nimekasirika sana, lakini naomba tuongee. Sasa ungekuta jiwe halimjui Kristo. Kama umejivaa, umenuna mpaka Alhamisi, mimi hapa mpaka Septemba sasa. Utalijua jiji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cha mwisho cha kumfahamu, fahamu vision zake. Maono. Maono. Hususan nyie akina dada, don't date na mtu ni mtu tu, muulize maono yako. Naomba nikwambie, ukikimbilia kudate na mwenye gari na mwenye kazi na mwenye shepu nzuri, mkaka anaonekana vizuri, hana maono, ipo siku hivyo vitu vyote havitokuwepo. Ila unaweza kukutana na kaka kachoka, ila ana maono, kesho vitu vyote atakuwa navyo. Wakati na date na Miriam mke wangu, wangapi wanamfahamu mke wangu? Wakati na date na Miriam alikuwa na duka pale Mapambano. Mimi nilikuwa nimemaliza degree, nafundisha sehemu. Nilikuwa na baskeli, nilikuwa naitumia kwa mazoezi na usafiri.
Hiyo hiyo nasafiria, hiyo hiyo na mtu akiniuliza naambia mazoezi, lakini ndio inaenda nayo kokote. Kwa nilikuwa nikienda dukani kwake, alikuwa na duka anauza nyimbo nyimbo hizi na nini za muziki na nini. Nilikuwa nikienda naenda na basikeli yangu. Sasa nilikuwa kuna wakaka walikuwa na mdeti wawili, wana hela. Walikuwa wanampa simu sana. Simu kipindi hicho kuna visimu fulani vya Motorola. Unakifungua hichi kinafunga. Kipindi hicho mimi na Siemens. Siemens imekaa hivi afu ina kifimbo namna hii. Siemens. Siemens. Sasa hivi na wakati kuna watu wengi hawajui Siemens. Kwa kuna simu inaitwa Siemens. Message ikiingia hapa kule Mwanjelo unasikia message imeingia. Alikuwa na Motorola amepewa na wale wakaka. Kwa alikuwa anamfuata kwenye duka lake pale, mmoja cruiser, ama cruiser zamani yale. Alikuwa na kwa nilikuwa nakija mimi na basikeli yangu, sasa kumejaa. Alafu sasa mara nyingine wakaka wawili walikuwa wanampenda, mara nyingine wanagongana wote kwenye duka lake. Wote wanapaki magari bila kujua wote wanamtaka. Sasa kuna siku tukakutana wote. Nikaona gari ya kwanza, gari ya pili, basikeli. Sasa mimi hawanijui wala hawezi kufanya kuona mimi yani nipo kwenye list, hawezi kabisa. Yani hawezi kabisa. Yani hawezi wala kuwaza. Kwa anajua labda nimekuja kununua muziki ama CD nini. Kwa nikifika pale namtania, namwambia mshikaji, waambie jamaa zako wakipiga reverse wasije wakanikanyagia nini usafiri wangu. Ngoja nikwambie, kwangu hakuona vitu, aliona vision. Kuna mtu ananielewa? Angeangalia cruiser ile leo ningekuwa namsaidia mimi hela ya msaada. Sasa tungekuwa marafiki tu, lakini tumeachana. Angeangalia cruiser, lakini aliangalia baskeli inaendeshwa na mtu mwenye vision. Unaweza ukaenda kwenye cruiser linaendeshwa na dereva tu, ana vision, ila ukasahau baskeli yenye mtu mwenye nini? Mwenye vision. Leo hii kwa mwezi anaenda Marekani mara 3 mara 4. Na conference huku tunaenda wote, conference kila siku. Kwa nini? Anajua kabisa. Na kabla sijazungumza anaimba. Kwa tuna visions na complementiana. Wewe wa kwako hamna kitu unapenda yeye anapenda. Hamna kitu yeye anapenda wewe unapenda. Sehemu pekee mnakutana ni mezani mkila. Hiyo ndoa kilinge. Unanielewa? Muulize wewe kaka anayekudate. Swali linaloitwa visionary question. Muulize swali la vision. Usiulize unafanya kazi wapi? Hiyo gari ya kwako sio kwako. Hayo sio maswali. Hayo sio maswali. Utamfanya azidi kukudanganya. Muulize swali linaloitwa visionary question. Unanipenda? Unajiona wapi wewe na mimi miaka 10 ijayo? Muulize hilo. Uone anavyohangaika hapo. Naomba soda. Naomba soda. Hawezi kujibu swali. Unaweza ukamuuliza hilo swali, unajiona wapi wewe na mimi? Kumbe hata yeye mwenyewe hajioni. Kokote. Anajionea hapo hapo mlipo mmekaa mnakunywa soda, ndio anajionea hapo hapo. Yaani haoni hata kesho haoni. Alafu unamuuliza miaka 10. Ndugu yangu, ukimaliza hiyo soda mwambie Mungu niondoe mbali na huyu mtu kabisa. Hana nini? Kama hujui, ngoja nikufundishe. Kama hujui, nia ya Mungu kutengeneza ndoa inatakiwa mwanaume ndio anakuwa na nini? Vision. Sio mwanamke. Mwanamume anakuwa na nini? Vision. Mke akija anakuja kusupport nini? Vision ya familia. Ukiona ndoa yoyote ambayo mwanaume hana vision, mwanamke ndio ameleta vision, hiyo ndoa haiendi vizuri. So, vision inaongoza familia, sio ya mke. Mke ni msaidizi. Anasema nitakufanyia msaidizi. Ngoja nikwambie, kama ulikuwa hujui, kazi ya Roho Mtakatifu ndio kazi ya mwanamke. Kazi ya Roho Mtakatifu kwenye kanisa ndio kazi ya mwanamke kwenye ndoa. Roho Mtakatifu anasema nitawafanyia msaidizi mwingine. Kigiriki inaitwa Parakletos.
Helper. A person who is beside you. A person to assist you. Mungu akamwambia Adamu, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia nani? Msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi na mke ni nani? Msaidizi. Kwa hiyo mke haji kuleta vision, mke anakuja kukusaidia. Sasa akija akute huna cha kusaidia, huna vision ya kusaidia, upo tu, unaenda gym, unavimbisha misuli, basi hauna kitu kingine chochote. Anaanza kuweka vision yake, anashangaa anafanikiwa, anapata hela kuliko wewe, wewe upo tu. Anatakiwa mwanamke akija akute vision. Na naomba nikwambie mdada ulioko hapo, ukiingia kwa mwanaume ukaona hakuna vision, hakuna kitu kingine chochote anaweza akafanya kuleta vision, huyo hana vision. Kati ya vitu unaweza kujisaidia, cha kwanza ni kukimbia. Ukiona ana vision nyingi nyingi, mnaweza mkakaa pamoja kuzistructure. Huyo ana vision lakini hana focus. Kuna kipofu aliponywa na Yesu, akaguswa mara moja, akaambiwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti inaenda. Yesu akajua huyu kuona anaona, lakini bado hana nini? Hana focus. Akampa mguso mwingine akaona. Kuna wengine unakuta ana vision hapa hapa hapa, kuku hivi hivi. Huyu ana vision lakini hajaweka nini? Focus. Anakuhitaji wewe umgonge mguso wa pili ili aone vizuri. Huyo usimkimbie. Ila yule unamkuta hajielewi. Na wengi wa hivyo ukimkuta hajielewi, fanya mpango, tafuta kakake au mdogo wake wa kiume. Unakuta naye kakake hajielewi. Fanya mpango, ulizia babake, unakuta naye babake. Kumbe kijiji chote hamna kitu. Ya nne, jifahamu wewe. Jifahamu wewe. Namalizia. Jifahamu wewe. Kumbuka ile ya tatu nilisema mfahamu, mfahamu yeye. Sasa usiishie kwenye mfahamu, jifahamu wewe. Ngoja nikwambie kosa watu wengi wanafanya kwenye mahusiano. Tuna concentrate kumfahamu yeye. Kila kitu kuhusu yeye. Unamfahamu yeye, unamfahamu. Tunachunguzana, tunachunguzana, tunafahamiana. Ngoja nikwambie, usisahau baada ya kumfahamu, jifahamu na wewe. Jifahamu wewe. Wengi tunafanya makosa, unamfahamu sana yeye alafu wewe hujijui. Kwenye psychology inaitwa self awareness. Jijue. Jijue kwamba mimi najijua na madhaifu. Mimi niko short tempered na hasira. Kwa mwambie kabisa mimi na hasira, lakini ni kati ya vitu ambavyo navishughulikia. Namuomba Mungu na nafanya kazi. Jijue. Sio unaambia wewe una hasira, ni kwa sababu tu wewe unielewi, mimi sina hasira. Jijue kwamba mimi na hasira. Jijue kabisa kwamba mimi na wivu. Wivu mkali. Kwa nini una wivu? Ni kwa sababu mahusiano nilikokuwa niliumizwa, ndio maana wivu. Lakini najua wewe tabia yako sio mbaya, lakini wivu wangu unanitesa. Kwa hiyo kuna nyakati utaona, lakini tusaidiane. Kiukweli niko determined kushughulikia. Jijue. Jifahamu mwenyewe kwamba bana mimi napiga msosi. Mimi kwenye msosi sitaki utani, hiyo ni karama yangu. Jifahamu kabisa kwamba kati ya yale matunda maroho ya roho matano, la sita mimi kwangu ni msosi. Sifanyagi utani na chakula. Mke wako ajue. Sio aje akwambie tuko na matunda hapo. Unaona una matunda? Ajue kabisa hapa na date Fiat. Jijue, jielewe wewe mwenyewe. Usizuge. Unajielewa? Jifahamu. Jifahamu kwamba mimi na madhaifu kwenye hela. Napenda sana kuwa mwaminifu lakini moyo wangu unashindwa. Mtu akinipa hela nikuletee, kiukweli nitakuletea maneno, hela nitaitumia. Jijue ili mwenzako aweze kufahamu vizuri, asiweke hela yake ovyo, maana utaipitia. Jijue. Kuna mtu ananielewa? Jifahamu. Last but one.
Unapomtaka wife material, unapoomba Mungu akupe wife material, unaponia Mungu akupe wife material, unapoambia tabia za wife material unayemtafuta, hakikisha wewe kwanza tayari ni husband material. Sio wewe sio husband material unamtafuta wife material. Wewe sio wife material unamtafuta husband material. Mungu anakupa wa kufanana naye. Kwa hiyo kama wewe ni shetani, atakupa shetani wa kufanana na wewe. Usiwe shetani unatafuta malaika. Malaika na shetani wakae pamoja. Jitahidi kuwa malaika ili utafute malaika. Kuna mtu ananielewa? Malaika na shetani wakae sehemu moja. Kama wewe ni malaika, tafuta malaika. Mungu atakupa wa kufanana nawe. Kama wewe shetani, usiache, achana na malaika. Utapewa shetani double package. Mwisho kabisa, reduce expectations. Punguza matarajio. Punguza matarajio. Watu wengi tunaumia kwenye mahusiano na tunaingia kwenye mahusiano yanakuwa hana afya kwa sababu tunaingia na matarajio makubwa. Yaani unaingia kwenye mahusiano hamna hata muda mrefu, yaani tayari umeshaanza kuwaza na shela na kupima na viatu, una Google. Acha, punguza nyodo, doze doze. Doze, mwambie mwenzako doze doze. Mwambie acha speed, unakimbilia wapi? Mahusiano vyenyewe vina wiki 3 tu. Unaanza kumwambia shose, naona anaingia kwa kasi, anaingia kwa kasi moyoni. Kasi unaijua wewe. Doze doze. Taratibu. Okay, ngoja nikwambie hivi. Anything that you don't expect will never disappoint you. Am I talking to somebody? Anything that you don't expect will never disappoint you. Kinyume chake, anything that you expect will disappoint you. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.